Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Hapa Mlimani City kwenye ukumbi wa The Cinemax. Kaka, mambo vipi?
Shwari kabisa ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Pole sana kwa msiba brother.
Da, tushapoa, ni njia moja kila mwanadamu atakwenda mavumbini.
Okay. Mzee naamini ulikuwa naye kidogo na uhusiano wa mazungumzo kwa sababu alikuwa ni mwigizaji mwenzio. Nini ambacho ilikuwa shida sana brother?
Mahusiano ya kimazungumzo tulikuwa tukizungumza kuhusiana na kazi kama mwaka mmoja uliopita, miezi 6 hivi. Kama kulikopo na shida yoyote ya kuumwa sikupata taarifa, ila nimepokea taarifa ya msiba jioni hii na nimestuka kiukweli, kwa sababu ni msanii mwenzetu, ni mzee wetu ambaye tuko naye katika hii tasnia. Ni kitu cha kushtua. Kwa hiyo ni majonzi, tanzia wanasema kwenye tasnia yetu.
Kama msanii mwigizaji, huu msiba ambao umetupata ni msiba mkubwa sana, na umesema kwako imekuwa kama surprise kwa sababu hukuwa na taarifa ya kuumwa kwake. Kwako imekufundisha kitu gani kama mwigizaji?
Kikubwa ambacho kimenifundisha, tunatakiwa tuwe tunawasiliana mara kwa mara, tunajuliana hali. Kujuliana hali ni moja ya kujua mwenzako yupo katika wakati gani. Ndio maana nikasema nimepewa taarifa ya msiba, sijakuwa na taarifa kama alikuwa anaumwa au mpaka sasa hivi bado sijauliza sana, kwa sababu alinipigia simu ni Mtanga na tukakubaliana kwamba twende, lakini nikasema sisi tuna function kwa 1 2 3 4 5, kwa sababu pia ni mtu mzima, kwa sababu basi sawa, kwa sababu kule kuna familia, nyinyi nendeni huko, alafu mimi huko nitapata taarifa zaidi, nitawajulisha kama kuna namna yoyote, mkimaliza mfike eneo la msiba, kwa sababu familia lazima itakaa kwanza kikao, alafu akishakaa kikao na sisi ndo tutapewa nini cha kufanya kwenye msiba huo.
Okay. Inawezekana Watanzania wanatamani kwenda kumzika mzee na wafahamu wapi ambako msiba utakuwepo. Labda kama msanii ushaambiwa kwamba msiba mzee uko sehemu gani?
Mpaka sasa hivi tuna taarifa za msiba, hatujapewa taarifa rasmi kwamba msiba utafanyikia wapi. Kwa nafikiri soon kila kitu tutakiweka wazi kwamba msiba utakuwepo wapi na wananchi au mashabiki wa tasnia yetu wafike katika hilo eneo. Kwa hiyo tutasema na muda.
Okay. Kama Tin White, utamkumbuka sana mzee kupitia kitu gani ambacho alikuwa anakifanya enzi za uhai wake ambacho utakufanya kila wakati unamwenzi?
Mimi nitamkumbuka kwa vitu vingi sana, lakini pia kuna picha moja ambayo tumepiga mimi na yeye akiwa ameshika lungu, na nafikiri nimeiposti leo. Ile picha huwaga inadumu miaka yote. Yaani itaenda, ile picha ndo anafananishaga sana mimi na Zembwela. Zembwela pia ashakuipost. Hiyo picha mara nyingi sana nikimwonaga nasema huyu ni mzee wangu. Na ile siku tulishuti filamu moja ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa jua kali, alafu mzee Pembe alikuwa anapiga sana picha ya juu. Kwa hiyo unatakiwa uende naye. Unajua unapofanya sanaa na mtu, wakati mwingine mwenzako anapofanya kitu fulani kama haumechi naye, ina maana unakuwa unaporomoka. Kwa hiyo sasa siku hiyo mimi ndo nilikuwa mwenyekiti, Pembe alikuja kama ni mshtakiwa. Kwa hiyo yeye alikuwa anapancha juu kushinda mwenyekiti. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namfuata juu. Nilipomaliza nafikiri nilienda kumeza dawa. Maumivu ya kichwa.
Okay, tuzungumzie upande wa
Pembe alikuwa na ukaribu mkubwa mpaka kama familia na Senga, lakini tumeshuhudia hicho tukikiona kwa Tin White na Ringo. Unadhani kwa generation inayokuja tuna kipi cha kujifunza kwa ninyi mliopo hai, Tin White pamoja na Ringo, lakini Pembe Mungu amrehemu pamoja na Senga, tuna kipi cha kujifunza kwa generation mpya?
Kikubwa ambacho tunatakiwa tujifunze ni kupendana. Unapofanikiwa kutengeneza kapo na mwenzi wako, inabidi muendeleze kwa namna moja ama nyingine, mpendane, mpende taarifa tofauti tofauti, kwa sababu unajua mnakuwa sio ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Inapofikia kwamba mmekutana kwenye kazi na mkamechi na kile kinachofanyika kinaenda, hiyo inakuwa tayari ni zaidi ya familia. Mnakuwa tayari ni kama ndugu. Kwa hiyo Kwa kizazi kijacho, kama unaona kuna mwenzako ambao una mechi naye, jaribu kuwa naye beneti, tengenezeni kitu kwa ajili ya kutengeneza maisha yenu ya baadaye.
Okay.
Msiendekeze masuala ya bifu, ugomvi, kiki ambazo hazina maana yoyote. Mwisho wa siku zinaharibu karia, sanaa haiendi vile inavyotakiwa kwenda.
Okay. Tuzungumzie movie ambayo tumekuja kuizindua leo hapa Gema. Ni uwekezaji mpya ambao umeingia kwenye tasnia ya filamu hapa nchini. Kiupande wako umepokeaje uzinduzi wa movie hii hata kabla hatujaiona, lakini taarifa nahisi unazo kama mwigizaji na labda tutarajie kukuona humu ndani?
Kwanza ni kitu ambacho nilikiona kwenye akaunti ya nani, ya mkali wenu, aliposti kama promo. Nimeona kuna tofauti, nikaona kuna Vingereza humo, umeona bwana, nikaona kuna ngozi nyingine tofauti, nikasema kitu kitakuwa kizuri, ila nimealikwa ndio nimefika. Baada ya kuona ndo nitakuwa na vitu vingi vya kuzungumza kuiona ile filamu. Lakini kwenye swala la uwekezaji ni kitu kizuri kuleta changing kwenye movie zetu kila siku tunazozifanya Bongo, na watu wengine wamefanya kutoka Ulaya, wamekuja wamefanyia Bongo, wamechanganya na Bongo, wamechanganya na Waingereza, wamechanganya rangi. Kwa hapo niseme ni kitu kizuri, lakini pia tusubiri kuona.
Okay. Brother, wewe ni mmoja kati ya waigizaji ambao unapendwa sana hapa nchini. Movie zako zinaenda mbali sana. Lakini sasa hivi ni kama watu wanakuona ufanyi kama ulivyokuwa unafanya mwaka mmoja miwili hapo nyuma. Kwa sababu hapo nyuma kidogo ni kama ulikuwa na hasira sana ya kazi. Ulikuwa unapiga kazi sana sana. Lakini nowadays ni kama kumekuwepo na utulivu fulani hivi ambao watu wale mashabiki wako hawaupati kama ule ulivyokuwa unawapa kazi hapo nyuma. Nini ambacho kinaendelea?
Kazi zinafanyika kama kawaida, lakini pia wakati mwingine tuna majukumu. Umri unaenda, wakati mwingine kuna mawazo mengi, unatakiwa ufanye vitu vingi. Ushaelewa? Kichwa ni kimoja, lakini nafanya kazi kulingana na vile ninavyoweza.
Kimoja. Okay.
Kwa hiyo nisilazimishe sana, mwisho wa siku nikatoka kwenye miiko ya kisanaa nikajikuta naharibu.
Okay.
Kwa kile ninachokifanya ndo ninachowapa mashabiki zangu, na wategemee vitu vizuri vingi.
Okay. Naamini tukiuliza hili haitakuwa mbaya kwa sababu wewe ndio ulikuwa msimamizi wa ndoa ya Ringo. Vipi, ndoa iko na amani?
Iko na amani na nakaribia kupata mtoto soon. Na mimi si ndo mtu wa karibu kabisa. Kila kitu kiko sawa.
Okay. Sasa sisi tukushukuru, baada ya kuangalia movie tutazungumza tena.
Asanteni sana. Tuonane baadaye.